Bwana umekawia, utatujia lini? Tumechoka na hofu, twaomba uje Bwana. Bwana umekawia, utatujia lini? Tumechoka na hofu, twaomba uje Bwana. Ni lini Bwana wetu? Ni lini utakuja rafiki? Kwa kuwa ulimwengu waonyesha dalili za mwisho. Hakika tunaloomba, tunaloomba kwa Baba, Bwana uteremke. Ni lini Bwana wetu? Ni lini utakuja rafiki? Kwa kuwa ulimwengu waonyesha dalili za mwisho. Hakika tunaloomba, tunaloomba kwa Baba, Bwana uteremke. Maovu yamezidi, kifo, magonjwa, njaa, hizo zote dalili, Bwana atarejea. Maovu yamezidi, kifo, magonjwa, njaa, hizo zote dalili, Bwana atarejea. Ni lini Bwana wetu? Ni lini utakuja rafiki? Kwa kuwa ulimwengu waonyesha dalili za mwisho. Hakika tunaloomba, tunaloomba kwa Baba, Bwana uteremke. Ni lini Bwana wetu? Ni lini utakuja rafiki? Kwa kuwa ulimwengu waonyesha dalili za mwisho. Hakika tunaloomba, tunaloomba kwa Baba, Bwana uteremke. Hizo zote dalili zimetimia sasa, kilichobaki ndugu, Bwana atarejea. Hizo zote dalili zimetimia sasa, kilichobaki ndugu, Bwana atarejea. Ni lini Bwana wetu? Ni lini utakuja rafiki? Kwa kuwa ulimwengu waonyesha dalili za mwisho. Hakika tunaloomba, tunaloomba kwa Baba, Bwana uteremke. Ni lini Bwana wetu? Ni lini utakuja rafiki? Kwa kuwa ulimwengu waonyesha dalili za mwisho. Hakika tunaloomba, tunaloomba kwa Baba, Bwana uteremke.
Na mtanisamehe kidogo, sababu kuna watu wanaanzanga kuomba wakati huu. Wakati tunazungumza, badala yao kuwa makini, wanaanza kuomba. Unajua, mwalimu wangu alinifundisha ya kwamba kuna tofauti ndogo sana kati ya kufunga macho na kuomba, sababu utafikiria mtu amefunga macho anakuombea, lakini anaitika tu kila kitu. Bwana asifiwe. Nina Furaha kubwa kwa maisha yangu, kwa sababu mimi napenda kitu yenye inaitwa explore. Nikienda sehemu geni huwa nafurahia sana, kwa sababu unaona unapata experience geni katika maisha yako, na unapoenda mahali penye wewe ni mgeni, pia huenda inaweza fanya safari yako ya kuingia mbinguni ianze upya. Najaribu kumaanisha nini? Najaribu kumaanisha ya kwamba kuna mambo mengi nimejifunza tu kutoka kwenu, mambo mapya ambayo itafanya safari yangu ya ufalme wa mbinguni nianze kujifunza. Nimejifunza mambo mengi na naomba tu ya kwamba uzuri wenye mmenitendea Mungu atakuwa pamoja naye. Asante. Mimi kwa mtu mwenye anijui, sababu mzee huenda alikuwa anaongea polepole na mimi huwa naongea na sauti. Jina langu naitwa Nashon. Jina la pili naitwa Ondiere. La tatu naitwa Eshteti. Na nimetoka kule Kakamega. Kanisa langu linaitwa Khwisero, yaani district ni ya Khwisero SDA, lakini ilizaa kanisa mwaka jana inaitwa Eshikomere SDA. Kwa hivyo mimi ni mwana Eshikomere, lakini Mungu amenileta sehemu hizi, na namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Nashon ni baba ya watoto watatu. Juu nisipojitambulisha pia watasema yule mtu alikuwa mkora. Nashon ni baba ya watoto watatu na bibi mmoja. Bibi yangu anaitwa Joyce Jepchirchir, alafu watoto wangu wa kwanza anaitwa Dibara Eshteti. Alimaliza mtihani wa KPSEA juzi. Mtoto wangu wa pili anaitwa Franklin Amungu. Ako PP1 anaenda PP2. Na mtoto wangu wa tatu na wa mwisho, lakini siwezi jua kama ni wa mwisho, ni mipango ya Mungu, anaitwa Shona Aura. Na namtukuza Mungu kwa hizo baraka zenye amenipatia mimi binafsi. Nasema tu Mungu atukuzwe kwa mambo ambayo amenifanyia katika maisha yangu. Kuna watu wanapenda maneno ya topics katika mahubiri, na hizo kupenda topics ni kuzuri, lakini kunafanya wahubiri wanakuwa na kazi ngumu. Kwa nini? Wahubiri anajipanga, anapanga hii topic, anapangua. Lakini kwa neema ya Mungu ameniwezesha kupanga topic yangu inasema, God love is not blind but sees. God's love is not blind but sees. Kwa nini nimechagua niweze kuzungumza na nyinyi kuhusu hoja hii ya kwamba upendo wa Mungu si kipofu, lakini unaona? Watu wengi wanadanganya tu kuhusu upendo. Watu wengi wanadanganya kuhusu upendo. Kuna msichana mwingine akanidanganya mahali, nilikuwa Tanzania. Sasa si unajua vijana wakiwa chipukizi. Nikakuwa kule Tanzania, kijana mmoja akanidanganya, na kupenda nikikuona natupa chakula kilicho mkononi mwangu. Kufika jioni nilipoenda kumtembelea ghafla nikapata hakuna chakula natupa, kumbe anatupa tumboni. Mambo ya Mungu, upendo wa Mungu si kipofu. Upendo wa Mungu, love is not blind. Love sees.
Huyu msichana angenidanganya mimi, lakini hangedanganya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitabu tulichosoma Yeremia 4 mstari wa 3. Mtu aliye na Kiswahili tafadhali aweze kusomea watu wa Mungu.
Nasema
Yes, soma na sauti dada.
Yeremia 4:3, maana Bwana awaambia hivi
Ehe. Maana Bwana aambia watu wake, sikia,
watu wa Yuda na Yerusalemu,
watu wa Yuda na Yerusalemu,
ilimeni udongo katika bonde zenu,
inueni udongo katika bonde zenu,
wala msipande mbegu kati ya miiba.
wala msipande mbegu zenu kati ya miiba. Endelea msomaji.
4.
Yeah.
Jitahidini kwa Bwana,
Rudia.
jitahidini kwa Bwana,
Jitahidini kwa Bwana.
mkaziondoe kofi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Bwana ako na shughuli na moyo wako siku ya leo, na tuweze kuomba. Mtakatifu Baba yetu aishie juu mbinguni, twaja mbele zako tukikushukuru kwa huduma hii ambayo umenituma mimi kama chombo, kwa mapenzi yako iweze kufanyika kulingana na vile unahitaji. Bwana, jina lako litukuzwe, mtu yeyote asije akajitukuza, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Inueni udongo. Hilo jambo nilipolisikia nikauliza Mungu kwanza, naenda kuambia nini watu wa Mungu? Sababu hilo jambo la kuinua udongo, alafu statement iliyofuata Yeremia anasema ya kwamba usipande mbegu yako katika miiba. Usipande mbegu yako katika miiba. Kwa nini Yeremia ananakili na kusema maneno ya Yesu Kristo ya kwamba mbegu ikatupwa katika miiba? Miiba ina tabia gani? Miiba inafanya nini ndio mbegu isifanye, isikolee, ndio mbegu isikue? Miiba inafanya nini katika maisha yako? Miiba ikikudunga, ndugu zangu na dada zangu, inamaanisha kwamba usipochunga ni chanzo cha ugonjwa. Miiba yenye iko katika maisha yetu ndiyo tunataka Mungu kwa neema yake aweze kuondoa. Mimi nikiwa mmoja wao, huenda nikawa na huo mwiba, sababu katika maisha yetu imejawa miiba. Kwa nini tuharibu mbegu na tutupe hapa, na tunajua kwamba miiba itazuia mbegu haitakuwa? Ndugu zangu, tupeleleze ndani ya mioyo yetu. Siku ingine nikakuwa Nairobi. Nilikuwa nakaa na bibi yangu. Nikataka kujua kama ananipenda. Nikafikiria sana, nitafanya nini ndio nijue njia mwafaka. Hizo siku nilikuwa napatapata pesa. Nikakuja na sikutumia mbinu mzuri, nilitumia mbinu mbaya, lakini nilikuwa nataka kupima anaweza fika wapi, upendo wake unaweza fika wapi. Nilipokuja nikamwambia, sababu nilijua tumekula kula pesa, yaani tumekuwa na pesa alafu tumekuwa tukila vizuri, tukivaa vizuri, tukienda kanisani. Sasa nilikuwa nataka kumpima kama ni mtu mwenye alikuja sababu ya pesa. Haleluya.
Amen.
Nikakuja nikamwambia, nikajifanya nimechoka, nikamwambia, umejua mami, kazi yangu imeisha. Akaniambia, kwa hivyo ni hiyo tu kazi peke yake, hakuna kazi ingine unaweza fanya.
Nikamwambia lakini ile yenye naendanga imeisha, hata utaniona hapa kesho. Na nilikuwa nimeomba off nikakaa wiki moja. Nikafikiria huyu bibi atatoroka. Nikapata upendo wake uliendelea kuwa karibu na mimi. Alifanya kitu moja na nikajua ya kwamba huyu upendo kweli Mungu alimuita akuwe ubavu wake. Sababu aliita watu wa kwao, ndugu zake, akawaambia saidieni huyu kijana. Huyu ndugu yenu anaumia na nyinyi tu ndio mmebaki. Watu wakakaa, na mimi ni kumbe ni mkutano wa kuenjoy. Haleluya. Yesu aliuliza wanafunzi wake, mimi ni nani? Swali la kuwajaribu, mimi ni nani? Wanafunzi wakaanza kutapatapa. Kwanza alitangulia kawauliza, watu wanasema huko nje huko nje mimi ni nani? Wanafunzi wanasema sijui wanasema Elija, si wengine wanasema sijui wanasema nani, wengine wanasema nabii. Lakini Petero peke yake kwa wanafunzi ndiye aliweza kujibu hilo swali, na tena hakujibu yeye, bali alijibu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata Yesu akamwambia kwamba hata huyo si wewe umejibu hilo swali, Roho wa Mungu amezungumza na wewe. Nataka kuambia ya kwamba hili wiki la uwakili sijakuja hapa sababu nimetumwa na mwanadamu, nimetumwa na vyombo vya Mungu. Mungu ndiye workshop yetu, alitutengeneza, anajua kila mahali. Hili wiki la uwakili sijakuja kuwalazimisha kufanya kitu chochote. Nimekuja kuambia kwamba Mungu amewapenda na aliwapenda upeo na akatoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako. Na wewe mwenyewe ndani ya moyo wako upeleleze, uweze kujua ya kwamba utamtolea nini. Mungu si Mungu wa ukabila. Mungu si Mungu wa mtu mmoja. Mungu ni Mungu wetu wote. Na anajua ya kwamba kama hauna usitoe, sababu anajua hauna. Usitolee Mungu kama unajua hauna, usitolee Mungu kitu chochote. Lakini kama unajua uko nacho, Mungu ametutuma sehemu hii tuwahimize ya kwamba tuweze kujitoa miili yetu, tuweze kujitoa mali yetu, tuweze kujitoa nafsi zetu, ili tuweze kumtumikia kwa kazi yao. Tunatarajia Yesu kurudi. Lakini swali ndio hili tutakuwa tunaulizwa. Nimewaambia sijakuja kuwauliza mali yenu. Haleluya. Na msinikasirikie tafadhali. Sijakuja kuuliza mali ya nani? Mali yenu. Mimi nimetumwa na Mungu ya kwamba muweze kurudisha. Sijasema muweze kupatiana, sababu kurudisha ni chenye umepokea. Sasa unarudisha tu kidogo. So sijakuja kuambia kupatiana, nimekuja kuwaomba na kuwasihi kwa neema ya Mungu tuweze kurudisha vitu ambavyo tulibarikiwa navyo. Haleluya. Watu wenye wananiombea nafikiria nawaona, na utakapokuwa unafikiria naendelea, kumbe nitakuwa namaliza. Ezekieli 36 mstari wa 26. Mtu wa Kiswahili atusomee hilo fungu. 36 mstari wa 26. Inasema nini?
Inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Yes. Nami nitawaumbia, yaani nitawapea, ni kumaanisha Mungu anatupa. Lakini anasema nami nitawapea moyo mpya. Moyo mpya wa kufanya nini, msomaji?
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Yaani Biblia inasema kumbe tuna roho ya jiwe ndani yetu. Sisi watu wenye tuliumbwa na Mungu, Na swali ndio hili. Hii ni sauti ya Bwana inayozungumza. Ni nani huyo alituumbia roho ya jiwe? Na sisi Mungu alituumbia roho ya nyama. Najaribu kukumbushwa kwamba tulipoumbiwa roho ya nyama, na sisi tumefanya roho yetu kuwa ngumu. Kwa Kiluhya tunasema omumu kakaka. Hata ufanywe namna gani. Watu wakaenda Shakahola. Nikapata kisa kimoja kwa rafiki yangu. Wakaenda Shakahola. Mtu anatoa 40,000 mshahara mzima kwa mwezi, anapeleka Shakahola kwa mhubiri, lakini kwa Mungu wa mbinguni alimkataa, na anafanya roho yake kuwa ngumu. Somo lilisema ya kwamba hizi vitu zenye tuko nazo, hii simu, hizi viatu zenye tumevaa, na hata hii mimea yote ni ya Mungu. Nikakuwa hapa kwa mafundisho nikisema ya kwamba simu yako itumie vizuri, sababu umepatiwa na Mungu kwa makusudi ya Mungu. Haujapatiwa simu kwa makusudi ya ulimwengu huu. Yesu anarudi. Kama leo sasa tunajifunza, utasukumia watu wangapi kwa mtandao mafunzo ya siku ya leo? Na utaangalia, utasengenyana kwa mtandao mara ngapi kwa siku ya leo? Tunatakikana tutumie wakati wetu vyema kama tunakaa ulimwengu. Nikatoa kisa kimoja ambapo msichana ni wavulana wengine wakiwa kwa shule ingine hapa Shabakani. Hawa wavulana wakaambiwa ya kwamba tunatakikana wakati wetu tutumie vizuri katika shule. Lakini ikatokea kisa kimoja. Mwalimu amewapatia nafasi wazungumze, wafikie jawabu, walete majibu. Wanapoleta majibu wanasema ya kwamba kijana mmoja akaleta majibu. Sasa yeye alikuwa kama president. Siku hizi wanachagua president, hata hawa watoto wanashangaa. Ati president analeta majibu. Ati mwalimu, ingawaje ulikuwa na maoni mzuri, lakini hiyo haiwezi apply. Kwa nini haiwezi apply? Akasema kama sisi watu wa form 4 ndio unataka tu redeem time kwa kukimbia kila mahali penye tunaenda. Hao watoto wenye wamejoin juzi form 1 si watafurahi. Mwalimu akasema wachia tu hapo. Wachia hapo sababu moyo wenu meifanya kuwa jiwe. Mwalimu akasema ya kwamba, akaambia hao watoto, nimewapatia freedom of choice. Sasa kama mmechagua hiyo, wacha tuendelee tu. Unajua walimu saa zingine wanaongeanga polepole, na ukiona mwalimu akiongea polepole, saa zingine amekuumiza vibaya. Akasema wacha tuendelee tu hivyo. Najua mtafanya tu vizuri. Mtihani ukakuja, na vijana wakapiga ile yenye unasikianga huko kwetu tunaitanga boot. Walipiga boot. Yaani hawakupita. Kijana akaanza kuuza vile unaona hawa vijana wanauza vitu hapa. Akaanza kuuza vitu. The same teacher akakuja anapita. Kijana akasimamisha gari mbele kidogo. Kumbe ameona huyu kijana. Kijana anakimbia na vitu zake ndizi aenda auzie mwalimu. Mwalimu akamwambia, now you are redeeming time on the road. Nawaambia Wakristo siku ya leo, na hata mimi najihubiria na nyumba yangu, siku ya leo tusipo kuwa careful, when we don't be careful and redeem time, tutapata mapigo. Wakati wako unautumia vipi? Ninashangaa saa zingine hata kwa kanisa unapata mtu hata kama halali Haleluya kanisa. Hata kama halali, mimi hata saa zingine huwa nakubali mtu alale kanisani. Sababu hii, huwezi jua huyu mtu kwa hii nyumba ya Bwana pengine ndiye anapata pumziko peke yake. Huko nyumbani mambo ni mengi, pengine anasumbuliwa. Afadhali ulale kwa nyumba ya Bwana. Lakini jambo lenye nakataa kwa nyumba ya Bwana, na kwa neema Mungu atuwezeshe, ndio hili: usiwahi sengenya jirani ndani ya nyumba ya Bwana. Usiwahi sengenya mwenzako ndani ya nyumba ya Bwana. Sababu niliposoma leso na asubuhi ikaniambia ya kwamba adui mwenye ako ndani, ukiwa na adui wa ndani ni mbaya kweli kweli katika maisha yako. Tukawa na mzee mwingine nilikuwa namfanyia huko Nairobi, hapo Lavington. Kuna kampuni ingine iko hapo ilikuwa inaitwa Ifrokiwa, siku hizi ilianguka. Sasa nikawa nafanyia huyo mzee, ananitumatuma hapo kwao. Siku ingine nikaenda hapo kwake, nikapata wale masoja wenye wanalinda hapa wako. Nikauliza soja ameenda wapi? Na nikajibiwa ya kwamba huyu mzee alipiga mama vibaya sana, na mimi nilikuwa kwa gate. Vile nilienda kule nyuma, mambo yenye niliona ilibidi niache kazi. Mambo yenye aliona ilibidi aache kazi, na aliacha kazi kwa njia hii. Wapendwa, msikize vizuri. Aliacha kazi kwa kuambia huyo jamaa mwenye alipiga huyo mama. Alimwambia, na kuambia, na najua hata utaniua, lakini nataka kuambia wewe umeniweka katika lango kulinda, na umeniweka kulinda ng'ombe, umeniweka kulinda mpaka mbwa, lakini kwa nyumba yako wewe si manager mzuri. Umepiga mama, umeumiza. Nitakuwa nalinda nini kwa lango wakati unaumiza mama kwa nyumba? Na akamwambia na akaenda nyumbani. I want to imagine this soldier is the person we need today. Because anajua ya kwamba Mungu ni mkuu, ya kwamba ako very kind. Kwa sababu kama analinda ng'ombe, kama analinda mbwa, na tena inaoshwa kila saa, inakula chakula kuliko chakula chenye sisi tunakula. Na mama huko anaumia. Hata kama ni mimi yeye, na ningefikiria ningevaa viatu zake, ningekubali kuacha kazi. Nataka kuambia ndugu zangu na dada zangu, naelekea kumaliza, lakini nataka kuambia kuwa Mwadventista, vita vyako na Mungu vimeisha, lakini vita vyako na shetani vimefungua. Bwana asifiwe. Kama hutaki kufanya vita na shetani, nataka kuambia kwamba kuna kitu inakuja hapa inaitwa Blue Law State. Blue Law State is around the corner. This Blue Law State will draw a line between the church goers na watu ambao wanamwabudu Mungu kwa haki na ukweli. Hii Blue Law State mnajua ndio Sunday law. Itakapofika, ndugu zangu na dada zangu, haitakuwa rahisi. Ndiposa tumeitwa tuje hapa tuambie ya kwamba Mungu anawapenda, na vile Mungu anawapenda anahitaji muweze kumtolea mwili. Kwanza kitabu cha Ezekieli kimesema hapo moyo wako. Kama so rudia msomaji.
26 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Yes. Nitawapa nyinyi moyo mpya.
nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
Yeah. Nami nitaondoa moyo Wa jiwe uliomo ndani yenu.
Nami nitawapa moyo wa nyama.
Na unaposoma ukumbuke inasema inamaanisha kwamba Yesu Kristo leo amesafisha. Kama unamkubali leo, anaenda kusafisha na kupa moyo mpya. Wapendwa, kitabu cha mwisho chenye nataka msomaji anisomee ni kitabu hiki Hagai 1 mstari wa kwanza. Hagai 1 mstari wa kwanza.
1:1 inasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia
Yes. Mhm. Ehe. Mm. Mhm. Neno la Bwana lilimjia.
Zerubabeli mwana
Ehe, likisema nini?
wa ngoja, nasema katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita,
Yes. Umejua roho wa shetani pia hataki uzungumze hilo neno. Endelea.
siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli
Ehe. Zerubabeli. Ehe.
liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehoshafati kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi
Ehe. Eh. Mm. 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 Sasa sikiza, hayo mengine mnaweza kuwa mkusikia. Bwana wa majeshi anasema kitu gani?
kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja,
Kwamba wachia hapo msomaji. Watu hawa watu hawa, na nukuu vile amesema, watu hawa husema kitu gani?
huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Mhm. Huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Yaani watu hawa. I'm sorry kama kuna mwenye anajenga. Sababu unaweza jumlisha na kuna wenye wanajenga, lakini Biblia imesema watu hawa, kumaanisha ni namba kubwa yenye pengine ni mmoja wawili wenye wanataka kufanya kazi ya Bwana. Ehe.
3 inasema, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu,
Mhm. Mm. Mm.
mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Mm. Mm.
Basi
Yaani kwa kifupi msomaji wa hapo. Kwa kifupi anajaribu kusema ya kwamba sisi tunaweza kaa mahali pazuri na nyumba ya Bwana inahitaji, na unapata ya kwamba tunapuuza, tunafanya mioyo yetu kuwa migumu. Swali hili unapojijibu, jibu ni ya kwamba ukipata hatufanyi vile neno hili linasema, upendo wetu ni kipofu. Lakini naomba ya kwamba Yesu atuumbie moyo mpya ndani yetu mchana wa leo, aweze kutusafisha na aweze kufanya na kutupatia msukumo kupitia kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kujitoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe. Tutaimba huo wimbo namba 38 tukiongozwa na chorister. Na tunapoongozwa na chorister, kama wewe unaona ya kwamba unataka Mungu akuumbie moyo mpya wa kujitoa kwa hali na mali, utachukua hatua. Chorister.
Tuamke juu. Nasifu shani. Releasing.
Wimbo umesema ya kwamba maarifa ya Bwana ni ajabu, yameshinda kila mmoja wetu. Amezungumza na wewe. Narudia mara ya pili. Kama unaona utapiga hatua katika maisha yako, Mungu akuumbie moyo safi, utasonga mbele. Elders, tafadhali mkuje hapa mbele kwa neema ya Mungu. Elder Alube, utaombea watu hawa wenye wamejitoa kwa kazi ya Mungu. Mungu aweze kuwafanyia. Si kazi rahisi, inahitaji Roho Mtakatifu afanye hiyo kazi. Sisi ni kufuata tu mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Atakuwa anatusukuma toa, na kusije kitu ingine iseme usi. Tafadhali kujitolea kwa kazi ya Mungu tunapongojea arejee mara ya pili. Ufalme u karibu. Uombee watu hawa.
Naomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu ishie mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe uliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vyote vilivyomo, Mungu wetu ukatuumba pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Tulianguka kwa dhambi, lakini kwa neema zako na upendo wako mkuu ulimtoa mwanao akatufia msalabani kutukomboa. Na ndio kwa sababu Mungu wetu leo hii tumefika mbele zako kusujudia na kukuabudu. Tazama wana wako wamejitoa mbele zako. Tumekuwa na mioyo ambayo imekuwa ni migumu, ambayo imeshikwa na tabia za kizamani na tabia za kutokutii. Na hivyo basi tunakuita Mungu wetu leo hii uweze kuingia ndani ya mioyo yetu, utuumbie mioyo mipya na utuundie mioyo ya nyama ambayo inaweza kukupokea kila wakati na kutenda kulingana na mapenzi yako. Mungu wetu, wakati mwingi tumekuwa wagumu kwa kukatalia hata vilivyo vyako, na hali ni wewe umetupatia ili tuweze kukutunzia. Hivyo basi Mungu wetu, shusha Roho wako apate kutulegeza na kukuona ulivyo mkuu, ili vile ambavyo unatuagiza tuweze kukurudishia, tuweze kuleta ili kazi yako iweze kutimika katika dunia hii. Mungu wetu, uhusiano wetu tumetanga mbali, lakini kwa sababu ya upendo wako unatufuatia na mkono wako ukituita, wanangu njoo. Hivyo basi tunasikia sauti yako, na ndio wana wako hawa ambao wamekuja mbele zako, wamesikia mwito huo na wamefika mbele zako. Sikia kilio chao, utubadilishe mioyo yetu Mungu wetu kuanzia sasa, ili tunapojiandaa kwa kuja kwako mara ya pili, Mungu wetu, tuweze kukubalika machoni pako. Pata kututakasa na utubariki katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Elder, utaombea kanisa kutoka kwa local church up to General Conference.
Tunaomba. Baba wetu uishiye juu mbinguni, tunazidi kurudisha shukrani kwa sababu ya sisi kuwa hapa. Nakabidhi kanisa letu hili la Kiadventista mikononi mwako, kuanzia kwa General Conference teremka mpaka kwa local church hapa hivi. Wahudumu wote Baba na wakabidhi mikononi mwako. Ni wewe uliwateua kuwatumikia Baba, jinsi ulivyowatumia wakina Musa, wakina Yeremia na wote ambao tunawasoma katika andiko lako. Kazi yako Baba ikifanikiwa, jina lako litapewa sifa. Nashukuru kwa mgeni wetu mikononi mwako, umlinde, zidi kumpa hekima, akazidi kufanyia kazi ambaye ameifanya, ili Baba wana wako ambao hawajatambua wewe ni Mungu wakaweze kutambua kupitia kwake, na jina lako litapewa sifa. Uongozi wetu wa kanisa hili na Kabidhi mkononi mwako. Kwa pamoja nasi, tuongoze katika njia ambayo inakupendeza, na hata wana wako hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanyia kazi, ukaongoze katika njia pia ambayo itakupendeza. Unajua sisi ni watenda dhambi, msamaha Baba uweze kuwa kwetu, na jina lako lipewe sifa, na nimeomba kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu.
Nitaomba mketi tuweze kuomba kwa sababu ya hii mali ambayo imeletwa kwa nyumba ya Bwana. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu aishiye juu mbinguni, tuaja mbele zako tukikushukuru kwa sababu ni kwa neema yako tu. Bwana, tuaja mbele zako tukikushukuru kwa sababu neno lako limetuambia ya kwamba tuweze kutukuza kwa mali yetu. Vitu ambavyo viko mbele yetu ni mali ambayo umesema ya kwamba watu wako waweze kutukuza nayo, uweze kuwaongezea mashamba yako mashamba yao iweze kuendelea na kutoa mavuno mengi.